Sehemu ambapo mimi huwa na vibe kubwa sana na maneno mengi sana ni kijiweni, na watu wa kijiweni wamenipa sababu ya kuwa nahoza wao katika vijiwe tofauti tofauti, na lengo kubwa ni kuendesha stori za mpira tu, na ndio maana nimeitwa Captain Fantastic. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram tambulika kama mkemia_tza, ni follow na nitakufollow back, lakini usahau kupita katika kurasa zetu za kijamii hapa namaanisha Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tutatambulika kama Adventure247 TV, na pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata notification zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. NMB Mastercard ndio kichinjio ambacho kimepewa dhamana ya kukulipia ada wewe, kulipa bili zote ambazo zinahusiana na masuala ya kibenki, lakini Asas wananipa mimi nguvu ya kuweza kutoa maneno mengi sana. Kama unaona hapa nimesoma juani, lakini maziwa Asas ndo wanifanya mimi niwe na nguvu kubwa zaidi. Leo niko maeneo ya makumbusho na kama kawaida ya kijiwe, kilipo kijiwe na mimi Captain Fantastic utanikuta. Tuko maeneo ya makumbusho na nitaenda kupiga story pamoja na wadau. Kubwa zaidi ni kuhusiana na Simba Sports Club, wawakilishi wa Champions League kwa maana ya Tanzania bara, wanatukilisha wao kupitia michuano hiyo. El Capitano hapo na bora kabisa kwa kutokea, twenzetu kijiweni. Hiki ni Kijiwe Zengwe na mimi Captain Fantastic. Adventure 247 TV.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Na haya ndio maeneo yangu ya kujidai siku zote, yani kwamba nikuambia kwamba Mkemia yuko maeneo fulani, basi ujue maeneo kama haya, maeneo ya vijiweni na wadau wa soka ndio ambapo tunaenda kukutana na tunapiga stori nyingi sana za kimichezo. Lengo kubwa ni kuweza kusogeza mpira wetu kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tutatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata notification zote ambazo zinatolewa ndani ya Adventure247 TV. Niko makumbusho na niko na wadau kama unavyowaona hapa, na leo mada mezani ndio ambayo tuko nayo ni kuhusiana na Simba Sports Club, wawakilishi wa Tanzania kupitia michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Nini ambacho tulitegemea, nini ambacho wametuonesha na nini ambacho tunategemea zaidi hapo mbele? Je, wametusurprise sana au ni kitu gani ambacho wametuonesha? Niko na wadau mbalimbali hapa na tutaweza kusikiliza mawazo kutoka kwao. Pembeni yangu niko na kocha kama alivyojitambulisha hapo awali. Kocha, labda nikutambue kwa majina yako kwanza.
Kwa jina naitwa Abubakar Pongwa.
Abubakari Pongwa, nadhani mada yetu umesikiza vizuri kuhusiana na wawakilishi wa taifa letu la Tanzania, Simba Sports Club kupitia michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mategemeo, ulitegemea kwamba Simba watacheza kwa kiwango hiki na kuvuna alama hizi ambazo wako nazo sasa hivi?
Kwanza mimi naongea kiutaalamu kidogo. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa klabu ya Simba kufika hapa ilipofika. Na kingine kunamshukuru Rais wetu Magufuli kwa kutuwezesha mapema kurudi katika tasnia ya michezo, kufanya kujiandaa na michezo mbalimbali ambayo kuhusiana na masuala ya michezo. Tanzania, duniani tumeathirika na janga la corona. Baadhi ya timu nyingi zimeshindwa kujiandaa kutokana na nini? Kwa sababu kila kitu kinahitaji maandalizi kutokana na hili janga. Kwa hiyo sisi tumepata opportunity nzuri ya kujiandaa mapema. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Simba Sports Club wanaweza zaidi kwa sababu ni timu ambayo imejiandaa, na ukichukulia na Namungo nao pia wamejiandaa zaidi. Kwa hiyo tukifika hapa tunaweza tukafanya maajabu katika Simba amechukua kombe, kwa sababu maandalizi yetu ni makubwa tofauti na sehemu zingine.
Kwa hiyo unaiona Simba ikiweza kufika hata fainali?
Ya, inawezekana kwa sababu mpaka sasa hivi maandalizi yetu ni mazuri tokea mwanzo, kwa sababu tumeanza ligi mapema kuliko sehemu nyingine yote. Tunaleta watu kuangalia michezo kuliko nchi zingine zozote. Unaona eh? Kwa hiyo sisi tuko katika njia tofauti na nchi zingine ambazo mwanzo kabla ya corona walikuwa wako vizuri kwa sababu wamefanya maandalizi mazuri.
Unaweza kusema kwamba uwepo wa mashabiki katika viwanja, kwa maana ya sisi hapa Tanzania wanapokuja timu nyingine kutoka nje wanakuta wingi mkubwa sana wa mashabiki pale uwanjani. Unaonekana ni njia mojawapo ya sisi kutupatia matokeo.
Ni kweli kwa sababu mshabiki ni mchezaji namba 12 katika uwanja. Kwa hiyo yeye analeta matokeo kutokana na ile hali, lakini wenzetu hawaipati kule. Sisi tunaipata, tunashangilia timu yetu kwa njia zozote zile. Kwa hiyo mafanikio yanapatikana kupitia washabiki.
Wewe ni mwalimu wa michezo, kwa maana ni kocha. Ukiangalia Simba ni sehemu gani ambapo imefanikiwa zaidi? Yaani sehemu gani ambapo inaonekana ni hatari zaidi inapokutana na wapinzani?
Sehemu ya ushambuliaji Simba iko vizuri. Naona sehemu ya ushambuliaji iko vizuri, sehemu ya kiungo Simba bado iko vizuri. Lakini tatizo liko pale nyuma katika hali ya kuukabaji. Kwa hiyo nasema viungo wanaisaidia Simba kuwasaidia wale mabeki kufanya kazi zao vizuri. Lakini katika sehemu ya ushambuliaji Simba wako vizuri.
Neno moja kwa Simba kuelekea mechi zao mbili zilizobaki dhidi ya AS Vita, dhidi ya National Ahly.
Tu na maandalizi, tuendelee na maandalizi, tupeane dua kwa sababu kila kitu ni dua.
Bwana, huyo ni kocha kutoka hapa Makumbusho. Ni bariki jina kidogo tena.
Abubakari Pongwa.
Abubakari Pongwa, ndivyo ambavyo amehitimisha kuhusiana na wawakilishi wa Tanzania Simba Sports Club kuhusiana na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wametusurprise sana, lakini anasema kwamba kutokana na kurudi katika mazoezi, kurudi katika kiwanja kabla ya nchi nyingine kumesababisha sisi kuweza kufanya vizuri katika michuano mbalimbali. Mimi niko na wadau mbalimbali na wao pia wataweza kutupa manga zao. Labda unibariki jina lako kwanza mzee wangu.
Mimi naitwa Bwana Ali Mponda.
Bwana Ali Mponda, nadhani umesikia mada vizuri kuhusiana na wawakilishi wa Tanzania Simba Sports Club. Kwanza nikujue wewe ni timu gani?
Mimi Simba.
Simba Sports Club. Je, ulitegemea Simba yako hii ambayo inacheza mpira huu sasa hivi ingecheza yani kama ulivyotarajia?
Mimi sikutegemea kabisa tulipo mpaka sasa hivi sikutegemea kabisa.
Kwa nini unasema kutegemea? Kwa maana ukuwa na uhakika ya timu yako?
Timu yangu ni nzuri, lakini sema tulikuwa tunafika katika raundi kama raundi ya kwanza tushatoka. Umeona eh? Kwa hiyo tulipofika hapa timu yetu imefanya sana vizuri. Hatukutegemea kabisa wote washabiki wote.
Unaiona Simba ikienda nusu finali au finali kwa ujumla?
Itafika. Kwa mpira wake anaocheza itafika na uhakika.
Lakini sasa Kafu inaonekana kama ishaanza kuweka target kwenye swala la washabiki. Ili wewe unalizungumziaje? Na Simba inavyosemekana kwamba mtaji mkubwa wa ushindi wao ni mashabiki viwanjani, kwa maana ya kelele nyingi, mpira mwingi wanapiga mule ndani kutokana na mashabiki. Wewe unalionaje hili? Itaiathiri Simba kuelekea katika mechi zake mbili zilizobaki?
Hiyo itegemea na mashabiki. Ndio na mashabiki wakishakuwa wengi na mshamsha ile, kwa hiyo wachezaji kidogo ile inatia ile mushkili kelele kelele za watu, lakini kama wakicheza kama vile itakuwa safi.
Kwa hiyo unaiona Simba ikifika hatua kubwa zaidi?
Itafika.
Lakini umesema mara kwanza hapa haukuwa unaitegemea hivyo.
Si ndio kwa sisi tunavyotegemea Simba jinsi inavyochezaga, kufika raundi ya kwanza ya pili tunatoka. Umeona? Tumefika pazuri.
Sasa bwana, huyo ni mdau wa pili ambaye pia vile vile amebariki maiki kuhusiana na Simba Sports Club, uchezaji wake, aina ambavyo imepata matokeo na mpaka sasa hivi Simba inaongoza kundi lao A kwa maana ya ina alama 10, wa pili National Ahli ambayo ina alama 7, Vita ana pointi 4, lakini El Merreikh ana pointi 1. Unaona jinsi gani ambavyo gap kubwa sana ambavyo limepigwa. Mnyama Simba anaendelea kunguruma, anaendelea kupeperusha bendera ya Tanzania. Niko na wadau wengine pembeni pembeni huko nao vile vile wataweza kuongea machache ambayo tuko nayo. Bwana, niko na mdau mwingine hapa, niko na Masai. Masai, nikutambua kwa jina lako.
Mimi naitwa Ngalama.
Shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba jinsi ambavyo inacheza, jinsi ambavyo imefikia hatua yake hii ya kuongoza kundi lao kwa alama 10, wewe ulitegemea kwamba Simba itafanya maajabu haya?
Nilitegemea kwa sababu unajua timu haiwezi kufanya vizuri bila kupata ushirikiano kutoka serikalini, kutoka kwa wadau, kutoka kwa viongozi wa Simba. Kwa ujumla Simba ilikuwa na sababu zote kushinda.
Kwa nini unasema ilikuwa na sababu zote kushinda?
Kama baba mwenyewe anakusaidia, baba ndo serikali. Viongozi wa Simba wako imara. Tuna CEO mpya mdada. Sasa unajua wanawake wanaweza kuliko wakiwezesha.
Wewe unasema wanawake wanaweza kuliko nani sasa?
Kuliko hao wenzetu wa Yanga wanaoongozwa na sio mwanaume.
Kwani Yanga ina CEO?
Hawana sio?
Yanga hawana CEO.
Sikatukimbia.
Yule kwani ni CEO? Senzo ni CEO?
Wao watajua.
Senzo kule Yanga ni mshauri wa mambo ya kiufundi.
Kwa hiyo sisi tunamshauri mzuri kumbe. Ndo maana Simba
Kwa hiyo unaiona Simba ikivuka hatua ya nusu finali na kuelekea finali kabisa.
kwa ujumla haitashindikana. Ila kuna shida kidogo upande wa beki.
Upande wa
Beki yetu line.
beki yenu, lakini haijapitisha goli hata moja katika mechi 4.
Hiyo kazi imefanyika, waliofanya kazi kubwa ni viungo. Kuna huyo Tadeo Lwanga. Hao ndo wakata umeme, ndo maana naona beki ina relax. Uliona mechi na Al Ahly baada ya kuumia Lwanga.
Ilikuwaje?
Tuanza kidogo warudishe goli.
Kwa hiyo unasema kwamba beki za Simba bado hazijawa imara.
Bado pale ndo kuna haja ya kuiangalia.
Bwana, huyo ni mdau Masai hapo kutoka Makumbusho, kijiwe maarufu kabisa hapa cha kahawa, na nimekuja kutia kambi hapa ile Kapitano hapa, nauza bora kabisa kwa kutokea. Usahau kupita katika ukurasa wangu wa Instagram Natambulika kama Mkemia_TZA, ni follow na mimi nitakufollow back. Lakini pembeni yangu niko na mzee wangu hapa, mzee heshima yako kwanza.
Marhaba, vipi?
Labda nikutambue kwa majina yako.
Naitwa Hansi.
Shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki mkubwa wa Yanga Sports Club.
Okay, shabiki mkubwa wa Yanga. Sasa hapa nataka niweke msito vizuri. Unaonaje watani wako Simba Sports Club katika michuano hii ya kimataifa? Wanakuwakilisha vyema kabisa?
Kimsingi kwanza, wanachama, mapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club wamshukuru Haza wa Jalla Subhanahu wa Ta'ala kuwashushia neema walioipata. Kikubwa zaidi kwa janga hili la corona limeathiri nchi nyingi za Kiafrika, na haya mashindano ya Kiafrika yamezidi kuzoofika kutokana na janga la corona. Kwa nchi kama Tanzania, Simba Sports Club imefanya maandalizi mazuri na maandalizi ya kutosha na wamepata nafasi, basi hii nafasi waitumie vizuri. Kimsingi zaidi Simba Sports Club kuna baadhi ya nafasi kama viungo wazuri, masweka wanao, lakini upande wa mabeki nafikiri mwalimu ataifanyia kazi swala hili. Kimsingi zaidi Simba Sports Club waendelee na maandalizi makubwa zaidi ya haya ili waweze kupiga hatua moja nyingine mbele.
Umesema ni shabiki wa Yanga. Yanga kuna kitu chochote ambacho wamejifunza kutoka kwa Simba kama nyinyi mashabiki?
Kimsingi hatuwezi kujifunza kwa Simba tu. Ni klabu nyingi Tanzania tunaweza kujifunza kutokana na haya yaliyokuwepo. Kimsingi swala la uongozi ni swala muhimu kwa sababu uongozi ndio unabeba kila kitu. Hata kwenye nyumba baba akiwa imara na mama, basi watoto wanakuwa watoto wenye busara na watoto wenye hekima. Kwa hiyo kimsingi ni uongozi.
Kwenye ligi ambapo mnapambana na hawa Simba Sports Club, vipi unaona kuna sehemu yote ambapo Simba mtawapika na kwenda kuchukua ubingwa huu?
Kimsingi zaidi siwezi kuzungumzia sana kwa sababu Simba yuko katika mashindano. Lakini Simba Sports Club kwa Yanga tunaangalia tawakimu kwamba sisi tumewafunga mara ngapi? Tumewafunga mara nyingi kuliko Simba kutufunga sisi.
Unafunga mara ngapi?
Simba ametufunga mfululizo, lakini katika tawakimu inaonyesha Yanga amemfunga Simba mara nyingi.
Kwa hiyo ubingwa huu ni wa kwenu vile vile.
Inawezekana tukachukua ubingwa huu
Inawezekana. Bwana, wewe ni mdau wa Yanga Afrika na yeye vile vile ameweza kutoa mbangaza kuhusiana na Simba Sports Club. Hajaisema vibaya sana. Amesema kwamba Simba inawakilisha vizuri kabisa katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, na yote hii inatokana kwa uongozi kuwa mzuri na kujipanga vizuri kuelekea katika michuano hii. Huenda Yanga nayo ikajipanga vizuri katika msimu ujao, si ndio hivyo mzee wangu?
kabisa.
Huenda Yanga nayo ikajipanga vizuri katika msimu ujao, kwa sababu kama Simba akifanikiwa kuingia hatua ya robo finali, nusu finali, basi Tanzania itakuwa inawakilisha timu nne katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na shirikisho vile vile, kwa maana ya klabu bingwa mbili na shirikisho mbili. Kwa hiyo tuone makubwa sana kutoka kwa, lakini vile vile Yanga unaionaje kama itapata nafasi ya kwenda michuano ya klabu bingwa barani Afrika, itapiga cheche kama Simba hivyo anavyopiga?
Nafikiri kimsingi zaidi ni maandalizi. Yanga iko katika maandalizi mazuri kama nilivyokuambia mwanzo kwamba uongozi ndio ulikuwa unasababisha haya yote. Lakini Yanga iko kwenye maandalizi mazuri na Yanga uwezo na hali ipo kama Yanga, wadau wa Yanga, mashabiki, wanachama wa Yanga wako vizuri na hali ya kifedha iko vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukafanya vizuri katika uwakilishi kama tunapata nafasi hii. Tutaitumia vizuri
E bwana, wewe mtani wako anasema kwamba ukimbeba vizuri nafasi ataenda kutendea haki kabisa. Unaona nafasi ya Yanga kwenda kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa? Weka kusemea vizuri ujue, lakini hajakuponda, hajafanya chochote. Amesema kwamba unamwakilisha vema kabisa. Wewe unaona nafasi ya Yanga kama atafuzu michuano ya kimataifa kwa mwakani, atafanya vizuri?
Kwa ujumla si wabezi, wana timu nzuri, lakini kuna wana upungufu tu kidogo pale mbele, hawana forward kama ya Simba.
Yuko Fiston, yuko Michael Sarpong, yuko Ditram Nchimbi, yuko Waziri. Anaona forward gani?
Wale Yanga wale, kama umewahi kuwafuatilia, wana beki kisiki yani, wana beki nzuri. Hapo katikati wana Tonombe, ni wazuri, wanaweza wakafanya usajili wa kuboresha kidogo, lakini wanaweza Kwa sababu kama Namungo wamepanda juzi tu na wanajitahidi.
Wewe unaona wakifanya vizuri katika michuano inayokuja?
Sasa timu kongwe kama Yanga itashindwa?
Bwana Masai ameweza kutupa maneno yake naye kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans, kwa maana kwamba kama itaweza kuenda katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika itafanya vizuri kwa sababu ina backline nzuri. Masai amesema beki siki, katikati kina Tonombe Mukoki na Faisal wanacheza mpira mzuri sana. Lakini yote kwa yote mambo kama hayo unapata kijiweni, tuna El Capitano hapo, unauza bora kabisa kwa kutokea. Usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tutatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inatambulika kama Adventure247 Media. Collab la Asas pamoja na NMB ndio wameweza kutuwezesha sisi kuweza kutupa mbanga zote hapa maeneo ya makumbusho kijiweni. Na kwa muda huu tuende kwa Umi Suleiman kwenye Kweli za Soka. Hiki ni Kijiwe Zengwe, nami ni Captain Fantastic.
Moja ya majanga ambayo yatakaa vichwani mwa watu wengi na kusimuliwa kwa siku zijazo za usoni ni coronavirus disease maarufu kama COVID-19, janga ambalo limefanya watu wengi kupoteza maisha na hata baadhi ya shughuli kusimama. Moja ya shughuli ambazo zimesimama ni katika eneo la soka, na inaweza ikawa ni bahati mbaya kwa wanasoka ambao wamefanya vizuri kwenye mwaka huu hapa wa 2020, kwani tegemeo lao lilikuwa kwenye kuwania tuzo maarufu duniani na yenye thamani kubwa kwa wachezaji nao kama Ballon d'Or. Tuzo hizo za mchezaji bora wa mwaka Ballon d'Or hazitakuwepo kwa mwaka huu 2020 kwa mara ya kwanza tangu zilipoanzishwa mwaka 1956, ambayo aliibeba raia wa England na timu ya Blackpool ajulikanaye kama Stanley Matthew. Lionel Messi wa FC Barcelona na timu ya taifa ya Argentina ndio kinara wa tuzo hizo akiwa amebeba tuzo 6 mpaka sasa, akifuatiwa na nyota Juventus wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo ambaye ana tuzo 5 tu. Magwiji wengine ambao wamebeba tuzo hizo ni Alfredo Di Stefano akiwa na Real Madrid 1956, Bob Charlton akiwa na Man United 1966, Johan Cruyff akiwa na Barcelona, Zinedine Zidane mwaka 1998 na Ronaldo de Lima 2002. Lakini Afrika iling'ara kwa mara ya kwanza mwaka 1995 baada ya nyota kutoka nchini Liberia ambaye ni rais wa sasa wa nchi hiyo akikipiga katika timu ya AC Milan inayoshiriki ligi ya Serie A, George Weah akiwapiku mastaa wa Ulaya wakati huo. Mwaka huu unaweza ukawa mchungu kwa Robert Lewandowski wa FC Bayern Munich, Ciro Immobile wa Lazio, kwani wameonyesha uwezo mkubwa sana kwenye upachikaji wa mabao wakiwa wamefunga mabao 30 kwenye ligi zao. Ballon d'Or itaandaliwa tena mwaka 2021. Ukisikia mpira una matokeo ya kikatili ndio kama haya sasa.
Bwana, tumerejea baada ya mapumziko mafupi, lakini kabla ya mapumziko mpata kumsikia Umi Suleiman kwenye Kweli za Soka, na hii ni Mtukati, na kawaida ya Mtukati huwa na picha kwenye simu yangu, huwa naonyesha wadau na wananiambia ni nani, alafu kisha tunaanza kupiga story kuhusiana na mtu huyo maarufu ambaye tuko naye katika simu. Bwana, mambo vipi ndugu?
Bwana poa.
Labda nikutambue kwa majina yako.
Bwana naitwa Ismail Fazili.
Ismail Fazili, na ndugu yangu hapa.
Mimi naitwa Steven Nyoni.
Ndugu yangu
Abubakar Stick.
Bwana, niko na wadau wangu hapa na nimechill nao na tutamzungumzia huyo mtu ambaye niko naye ndani ya simu hapa na nitawaonyesha, wataniambia ni nani. Alafu tunaanza kupiga story kuhusiana na huyo mtu. Bwana, unamfahamu jamaa?
Bwana, namfahamu huyo.
Huyo anamuita nani?
Ani Ayubu Cannavaro huyo.
Nadir Ayubu Cannavaro, kama ndo unalisikia jina lake vizuri, unamuelewa vizuri. Ni Ni beki wa aina gani au ni mchezaji wa aina gani ambaye umebahatika kumuona kwa kipindi hicho?
Kwa mimi kipindi namfahamu mimi bwana Cannavaro, alikuwa ni beki mzuri tu, beki safi, beki mstaarabu, beki yani ipo vizuri sana, ipo vizuri sana kwenye mpira.
Kwa mabeki wa sasa hivi ukiwaangalia kina Bakari Nondo, kina Ibrahim Ame, kina Yakubu, unaona ni kuna beki ambaye anacheza kama Cannavaro kipindi kile alivyokuwa Yanga Afrika na timu ya taifa?
Kwa hapo mimi namkubali bwana Ayubu. Ayubu mimi namkubali sana, beki mzuri sana. Yaani kama Cannavaro.
Nani?
Ayubu, Yakubu kama Cannavaro vile.
Yakubu. Kwa mpira wake anaocheza.
Beki mzuri sana yani.
Bwana, ule mdau
Kile kitasa cha Azam kile.
Unamkubali vizuri mno.
Namkubali sana yani.
Kwa maana anacheza mpira kama Cannavaro vile.
Kama Cannavaro vile.
Bwana, ni mdau namba moja ambaye ameweza kumzungumzia vizuri kabisa Nadir Haroub Ali Cannavaro, jinsi ambavyo alikuwa anacheza, lakini amemfananisha na beki wa Azam Yakub, kwa maana ya uwezo wake anaocheza Yakub ni kama Cannavaro vile alivyokuwa anacheza, na Nizam vile vile.
Vile vile tu.
Hadi Nizam kasoro kitambaa.
Haina tofauti yoyote. Yaani kasoro kitambaa kasoro na rasta tu.
Bwana, ni mdau namba moja, lakini pembeni yangu niko na mdau mwingine hapa, na yeye vile vile nadhani amemsikia jina lake, amemuona na atuambie kwa jinsi ambavyo Cannavaro alivyokuwa anacheza enzi zake. Kuna beki yoyote ambaye unaweza kumfananisha naye sasa hivi?
Sasa sema hapo shehe hapo kidogo umeenda mbali kidogo, maana mi wakati Cannavaro anacheza mi nilikuwa bado mdogo sana katika swala la mpira, kwa hiyo siwezi nikamzungumzia sana.
Cannavaro na hujawahi kumshuhudia Cannavaro anacheza?
Ya sana.
Kipindi anacheza Yanga Afrika.
Ujue issue ni nini? Kusema kwamba mpira mi sio kwamba ni yani nimeufuatilia kwa kipindi kirefu sana. Mi yani kusema kwamba ni kizazi cha Simba tuseme. Kwa hiyo kizazi cha Simba yani cha miaka hii, si unajua tena swala mtu kushabikia kitu mpaka kitu kiwe kina kumotivate.
Wewe unashabikia Simba Sports Club. Bwana, kwa muda huu tuko kwenye extra time. Extra time na kuna swali dogo tu ambalo namuuliza mdau wangu hapa, alafu yeye atatupa majibu yake kuhusiana na kitu gani ambacho anajibu na kitu gani ambacho nimemuuliza. Habari yako mzee?
Salama kabisa.
Kwema kwema.
Kwema kabisa.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mi Simba Sport Club.
Simba Sports Club, mabingwa wa nchi, wazee wa kulisakata pira biriani kama wote.
Yeah. Yeah. Ile ile. Mpira biliani kama wote.
Bwana sikiza, sasa hapa kuna swali moja.
Mm.
Simba Sports Club, Young Sports Club, Azam Football Club.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna tofauti gani kati ya Sports Club na Football Club?
Football club kama football kwa ule wangu mimi ninavyojua, hamna tofauti aina yoyote na sports club.
Wewe mwenyewe na Sports Club. Sasa kwa nini Simba inaitwa Simba Sports Club, Azam inaitwa Azam Football Club?
Sawa, kwa sababu tunapozungumzia swala la mpira ni mpira ambao football ni vile vile tu, kwa sababu ni jina la Kiingereza limebadilika, lakini football ni mpira wa miguu na sports club ni klabu ya michezo. Umeelewa?
Sio tofauti hapo.
Yaani kwamba michezo si ndio ule mguu ule ule, yaani kwamba unacheza kwa kutumia miguu, lakini ni neno moja, sema tu wamejaribu kubadilisha.
Au sio?
Ehe, waje kubadilisha, lakini ni wanaenda kwa mle mle.
Wajanja sana.
Ndio maana kuja kuna FC Barcelona, kuna C nini AC, yani kwamba hiyo S, C na FC ni kitu kimoja, kwamba ni football club na sport club. Huwezi kufanya sport bila kutumia miguu.
Bwana jamaa ameua hivyo, yani kwamba Football Club na Sports Club ni kitu kimoja. Sema wajanja wajanja wamejaribu kubadilisha tu. Bwana El Capitano hapa, na hiki ni Kijiwe Zengwe ndani ya Extra Time.
Utofauti upo.
Tofauti gani?
Football club ni mpira tu, sports club ni michezo yote.
Kwa hiyo Sports Club ni michezo yote. Football Club ni mpira tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Yanga ni klabu ya michezo yote.
Yeah.
Azam ni mpira tu. Azam Football Club inaitwa.
Azam si ndo football club, ni mpira tu, michezo, sports club.
Ni mpira tu. Ila Yanga ni hii hapo mwana. Metisha. Nani vile?
Amadi Amadi Jibwa, yes.
Amadi Jibwa. Hem, tubweke kidogo.
Jibwa.
Wo.
Naitwa Musa.
Nani?
Musa au Mamba.
Au Mamba.
Musa Mamba.
Mamba analiaje? Mamba analiaje?
Mamba aliye anakoroma.
Anakolomaje?
Mlio tofauti tofauti.
Mkoroma mlio mmoja. Huyu ndo analia mamba. Wewe shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Simba.
Simba Sports Club. Wazee wa bila biliani. Hivi kati ya tofauti kati ya football club na sports club, tofauti yake ni nini hapa?
Tofauti na Football Club.
Sports club na football club.
Hamna tofauti.
Hamna tofauti. Zote sawa. Tungurume tena mwanangu. Shukrani ni nzito sana, shukrani ni jepesi sana, lakini linatumika kwa maeneo tofauti tofauti. Nami El Capitano hapa nipende kuwatanguliza shukrani zangu za dhati kwa wewe ambao umetumia muda wako mwingi sana kuweza kuangalia kijiwe mwanzo mpaka sasa hivi ambapo unamaliza hiki kijiwe. El Capitano hapa, pita katika ukurasa wangu wa Instagram atambulika kama mkemia_tza. Ni follow na nitakufollow back, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tutambulika kama Adventure247 TV. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza alama kengele kuwa kwanza kupata notification zote kabisa. El Capitano hapa niko maeneo ya makumbusho. Mpaka wakati mwingine, chao.